Mtaliano akiwa katika nafasi ya kwanza ameziramba zote huyu. Ukiwa utakuwa unaangalia vizuri ni alama juu ya alama, alama 9, hajapoteza hata mechi moja. Wamecheza mechi zaidi ya 32, hawajafungwa hata goli. Wacha tu kwamba watu wamefungwa kabisa. Yaani ni wanakuwa wagumu kweli kuachilia katika safu yao ya ulinzi. Alafu Wales nafasi ya pili baada ya dimba lile kupoteza dhidi ya Switzerland, lakini wao dhidi ya Switzerland dhidi ya Italia, lakini wao wana nafasi nzuri wakiwa na Switzerland katika nafasi ya tatu, alama wote ni alama 4. Tutasubiri tuangalie makundi mengine matokeo yatakuwa vipi, lakini kuna timu 4 zile ambazo zitamaliza nafasi ya tatu ambazo pia watapata nafasi ya kufuzu katika hatua ya mwondoano round of 16. Alafu Uturuki bye bye ndo ameaga mashindano hayo. Twende moja kwa moja mpaka katika dimba la leo ambalo litamkutanisha Finland dhidi ya Ubelgiji. Finland dhidi ya Ubelgiji, ukipenda Ufini, kwa maana ya Finland wanacheza na Ubelgiji katika mechi hii ya leo, na tutazame kwa haraka upesi. Tuende tukaangalie kwanza kile kikosi cha Finland. Kikosi chetu cha Finland kwa mechi ya leo ambayo tunategemea kitakuwa kinaanzishwa na mambo ndo hayo yamekuja. Finland dhidi ya Ubelgiji mechi za leo. Russia kipenda Urusi dhidi ya Denmark, mechi ambayo Russia lazima ashinde, Denmark lazima ashinde, haswa kwa Denmark lazima ashinde. Kwa hivyo tuanze na kikosi. Tutakuwa tunaanza na mkosi mmoja mkubwa huu wa timu hii ya Finland. Tukienda haraka haraka, Lukas Hradecky ndio atakuwa mchumani leo kuhakikisha kwamba anakuwa tegemeo kubwa kupangua ile mikombora itakayokuja kutoka kwa kina Kevin De Bruyne, Lukaku ambaye anapiga mawe kweli kweli, magoli mawili kwa sasa. Jere Uronen, Robin Lod, Rasmus Schüller, Glenn Kamara, hawa watakuwa katika safu ya midfield ukipenda pale safu ya kati. Alafu walinzi ama madefender atakuwa anapiga Raitalia, Toivonen, alafu na Arajuuri pamoja na Danielo. Hawa ndio watakuwa kazi yao ni kuhakikisha kwamba kina Kevin De Bruyne, Martins hawapiti katika safu ile. Alafu twende tukaangalia washambuliaji. Mshambuliaji wao ni Bwana Pukki Timu, anacheza kule katika ligi kuu soka nchini England pamoja na mwenzake Joel Yanpalo. Hawa ndio watakuwa wako katika kutafuta magoli. Ni timu ambayo tayari wameenda. Twende tukaangalia Ubelgiji tukisonga mbele. Thibaut Courtois, goalkeeper wa kutoka Real Madrid, kazi nzuri katika dimba hili la Euro, ingawaje ameruhusu magoli kuingia lakini sio mingi. Na twende tukaangalie leo iwapo atakuwa yuko vizuri katika nini yake, basi moja kwa moja Ubelgiji wataingia na alama 9 watakapopata ushindi. Alafu safu ya kati tumeanza midfield ambayo tutakuwa tunamweka pale Thorgan Hazard, kaka yake yule Eden Hazard. Eden Hazard aliingia katika kipindi cha pili mchezo uliopita. Alafu Leandro, alafu pia naye Tielemans, mchezaji ambaye pia alikuwa na ushawishi mkubwa sana katika klabu chake cha Leicester City katika dimba la FA kuwapatia ushindi. Tusonge mbele tuangalie sasa safu ya ulinzi, ndio hao tena akina Jason Denayer. Tuliona mechi iliyopita mjomba alitoa kazi kubwa ingawaje alifanya kosa moja, na pia Thomas Meunier amekuwa na msimu mzuri katika kupanda sasa kusaidia katika safu ya ushambuliaji. Alafu pia na washambulizi ndio hao Mertens bwana huyu kutoka Napoli, Yannick, alafu pia tunaye Romelu Lukaku, jamaa ambao wataanza pamoja na Carrasco anayechezea Atletico Madrid. Hiki ndio kikosi cha timu ya Ubelgiji. Na kwa sasa tusikie kauli ya Teemu Pukki, mchezaji yule wa Finland akizungumzia taifa lake.